Nilimthamini na kumpenda, amenikimbia. Ulimwengu mzima unanicheka mimi na kunidharau. Kila hatua nifanyayo mimi, Mwenyezi Mungu na malaika zake wananilaani mama yangu kwa kukosa radhi zako mama yangu. Mama, sikujua kama thamani ya pepo ya duniani ni wewe mama. Naomba unisamehe mama yangu, usiponipa msamaha wako mama yangu nitaangamia. Naomba unisamehe mama yangu kwa yote niliyokufanyia mama yangu, kukudharau na kukunyanyasa mama yangu, naomba unisamehe. Hakika mama, usiponisamehe mama, nitaangamia mwanao. Tafadhali mama yangu, naomba utamke japo neno moja mama, unisamehe ili nipate radhi za Mwenyezi Mungu mama yangu. Mama, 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 mama.
Mama, nini kinakuuliza?
Baraka mwanangu, ni historia ndefu sana mwanangu.
Mimi ni mtoto pekee katika familia ya baba na mama wangu, na wazazi wangu walinilea katika mazingira mazuri sana kama watoto wengine ambao wanastahili, tofauti na wewe mwanangu. Walinipa kila nachostahili. Ujana mwanangu, ujana mwanangu. Nikapata mimba wakati nikiwa shule. Babangu aliumia sana kwa sababu alikuwa akinigharamikia kwa hali na mali ili nisome. Aliniambia nitoe mimba ili niweze kuendelea kubaki pale nyumbani niendelee na masomo, au kama sitaki niondoke pale nyumbani. Sikuwahi kufikiria kutoa mimba katika maisha yangu, na wala sikuwahi kufikiria kuweza kukutoa mwanangu. Niliona bora nitoroke ili kuweza kunusuru roho yako mwanangu. Si mwingine mtoto mwenyewe ni wewe mwanangu Baraka. Nakupenda sana mwanangu.
Mama, acha kulia na kuahidi nitasoma kwa bidii ili nipate kazi nzuri na nikulee mama yangu, na nichukue nafasi ya baba yako aliyekufukuza nyumbani kwenu kwa kutetea uhai wangu mimi. Nakupenda mama.
Penda pia mwanangu.
Mama, mara ngapi nimekuambia kuhusu hizo kazi mama? Nishakwambia usubiri daktari, akishakwambia afya yako imekaa sawa sawa utazifanya. Mama, naomba uniachie mimi kazi hizo nitazifanya. Tafadhali naomba uende ndani ukapumzike. Mama, Mama.
Baraka, sitaki!